Usimba na Uyanga mimi na mimi nilishasema mwanzo kwamba hivi havitakiwi kuwepo kwenye utawala unaoitwa utawala bora. Swala la double standard kwa vilabu, hivi tunamtaka Karia akawalipe Dodoma Jiji mshahara au tunataka usawa gani? Sababu usawa uliopo mimi naona upo, kwa sababu vilabu wanapangiwa ratiba sawa, wanacheza. Labda kuna tukio kama moja au mawili, labda Simba na Yanga wacheze saa 8 mchana, hii tunaweza tukazungumza kwamba kwa nini wacheze saa 8 mchana, vinapaswa kuwa sawa kwenye ratiba moja. Kwa hiyo habari ya sijui kuna vilabu vingine Simba na Yanga vyenyewe vimejitengenezea mazingira ambayo hata ufanye nini vilabu vingine haviwezi kuyafikia. Ni makubwa, wana washabiki nchi nzima. Simba na Yanga zikienda popote ni wenyeji. Sasa hauwezi kuvilinganisha na vilabu vingine, na hilo haliwezi kupingika, na hakuna jinsi ya kuvifanya vilabu vingine vifikie huko walipo. Kusema labda kiongozi anatoka upande wa Simba, jamani, mimi nimeanza kushabikia mpira kiongozi wa Fati kipindi hicho akiitwa Said El Maamry. Said El Maamry alikuwa anatoka Simba na tuhuma zilikuwa hizi hizi. Baada ya El Maamry alikuja mzee mmoja alikuwa mkurugenzi wa Bahati Nasibu, Musa nani sijui. Na tuhuma zilikuwa anatoka Yanga. Baada ya hapo amekuja mzee Ndolanga, tuhuma ni hizi hizi. Sema siku za nyuma Ndolanga alituhumiwa zaidi kuliko hata Malinzi, kwa sababu Ndolanga ilikuwa inasemekana ni mbabe, alafu anabeba Yanga. Watu hawajui tu, nitawasaidia kitu kimoja. Simba mwaka 1986 imewahi kupokwa pointi 18 kwenye ligi wakati huo ikielekea kuwa bingwa Fati Abdi Ndolanga, kwa sababu kuna mchezaji mmoja walimsajili kutoka Coastal Union akiitwa Francis Mwikalo, walikuwa wanamuita Fura Mwikalo.
Ndio.
Wamemwacha amecheza ligi, Simba anaelekea kuwa bingwa akiwa juu kwa pointi 6. Yanga wanakata rufaa kwenda Fati kipindi hicho. Widion Ndolanga anaipoka Simba pointi 18 alizocheza Francis Mwikalo, Yanga anakuwa bingwa. Sasa huko tumehama siku hizi, bingwa anapatikana uwanjani.
Watu waende bwana, tuna
Sasa huyu anataka kuturudisha kwenda kupata bingwa mezani. Hiyo kitu hatuwezi kufanya tena.
bwana.